You have to respect people. Hiyo toka ukijua hiyo.
Ndio hii ya chain hiyo.
Oh, ni kama ile ya Cindy au ile okay, eh?
Yeah. So tulipata yangu ilikuwa inakaa hivyo na ya Peter ilikuwa inakaa silver.
Okay.
So ya Peter nikamwonanga nayo tukienda kulala, nikamwambia usilale na chain kwa sababu inaweza kunyonga. So alihang kwa kitanda. So anytime tukiingia kwa bedroom tunaleta na juu, tunaleta na juu, niko like guy, ni nini shida? So mi nikaitoanga, mi ni mtu naombanga. So nika feel there is something wrong na hii kitu. Na hiyo time huyo pastor alianzanga kuomba, mi nilianza kufeel uoga. So nikajua there is something wrong na hizi chains, na nikachukua nikazitupa. So wakati nilizichukua nikazitupa, one time tukiwa tumelala na Peter, analalanga amenishika hapa kwa mkono. One time tukiwa tumelala na yeye, all of a sudden nikasikianga mtu ameamka. So unaona ile force, ulikuwa umelalia mtu kwa mkono then ameamka, so umestuka, umeangushanishwa mara moja. So kuamka nikamwona amekaa chini. Kumuona amekaa chini, sasa ni ile nimuite nimuulize ni nini mbaya. Kuniangalia macho ilikuwa inawaka red. Then sauti yake imechange. Then ananiambia hii ndio ile siku nimeishi kutaka kukuua, na anaanza kuninyonga. Nikipiga nduru anarudi vizuri, macho zake zinaacha kukua red na anaacha kuninyonga, ananiuliza babe, kwa nini una shout? So ikahappeningi mara ya kwanza. Asubuhi wakati aliamka, nikadhaningi ni venye tulikunywa jana usiku. Nikaamka asubuhi nikamwambia, babe, unajua jana usiku ulinifanya hivi na hivi na hivi. Kaanza kuniambia uongo, uongo. Nikamwambia why should I lie? Nikamwambia siwezi kudanganya. So the following day nikasema hata hatutakunywa pombe or do anything, nione kama ita happen tena hivyo.
Itarudi tena.
So tukalalanga.
Yeah.
That time tuliekanga mattress sitting. So that was before nipate huyu mtoto. Aya, tulikuwa tumeweka mattress hapo kwa sitting. Akamaliza kukula, nikamwambia nipeleke sahani kitchen, akaniambia achana tu nayo tuweke hapa tu watch movie. So at some point tulilala. So wakati tulilala again nikasikia mkono nimeondoanishwa, nikamkuta amekaa chini. Kumwangalia the same thing, macho zinawaka red. So this time alichukua kijiko after ameniambia hii ndio ile time nimeishi kutaka kukua. Alivunja kijiko, hata nakuanga na alama, I don't know ni this side ama ni this side. Akachukua kijiko akaanza kunifanyia hivi anikate. So ile anapiga nduru, anarudi vizuri, ananiuliza mbona una shout? So ika happen kama mara tatu.
Ala.
Ya tatu nikamwambia unajua nini?
Inawezekana pia yeye hajui. Anatumika yeye hajui.
Yeah, mara ya tatu ikafika nikamwambia we msee, mi nimechoka na hizi vitu na juu nakwambia unanifanya hivi na hivi, ausikii, mi na pack niende. So mi nikiwa nimekaa tu kwa bed after nimepack, sasa nalia nashindwa, huyu mtu nampenda na mi sitaki tu kutoka. So kitu ikaniambia tu ama nitulie tu, nikaonyeshwa ni mauchawi tu. Yaani wewe si Mkikuyu huwezi elewa, Wakikuyu wako hapo wanajua Mojiro ni mtu anaonyeshangwa vitu. So nikaonyeshwa kitu, it's a spiritual war. Nikasema sitoki, siendi. So nikangojea hiyo usiku. So bedroom ilikuwanga this is the bed, then hapa kuna ukuta kubwa ya white na tulikuwa na meza hapo. So nikanotingi every time akifanya hivyo ni saa 6 za usiku. So nikataimingi alale, nikafanya alale mapema. Ikafika saa 5 na dakika 50. Nikaenda nikaset simu hapo kamera na nikalala. Sasa mi sijalala, yeye amelala, but nimeset kamera ina record. So wakati ilifika saa 6 sharp akafanya the same thing. Wakati aliamka asubuhi nikamwambia unaona sasa ndo huyu wewe. Alikuwa ananiambia nimeedit video. So hapo ndio aliingiza uoga, kaniambia pia yeye ajielewi ni nini anafanya. Sasa tukaombewa na so ndio tukaitanga pasta sasa legit, akakuja akatuambia hizo ni mapepo anarushiwa, na akasema ni za hizo side, akamwambia sasa tunafaa tuombe.
Nishaelewa mimi mpaka sasa.
Wakati yeye aliacha kufanyikiwa na hizo vitu, sasa ni mimi nilianza kurushiwa hizo vitu. So mi tukiwa tumekaa naye chini tuna watch TV, mi sioni TV movie, naona mazishi yangu ikiendelea, namuuliza
Do you still did you still have that, wait a moment. Do you still have that video ambayo ye mwenyewe ulimuonyesha akashtuka kwa sababu nahisi anatumika?
iko kwa simu, iko kwa simu fulani natakanga kutengenezesha, iliharibikanga, hata naweza waletea, iko kwa hiyo simu.
Do you have it?
Hata saizi tukiweza tengeneza, ilitokana like hizo vitu mbili inakuanga hapo, hata yeye anajua. So after yeye ameacha kufanya hivyo, mi nilianzanga kurushiwa vitu.
Tuendelee, haina shida.
Tumekaa chini tuna watch movie, mimi naona ni mazishi yangu inaendelea, then namuuliza, "Babe, kwa nini natoka kama mazishi yangu ijaisha?"
Mhm. Mhm.
Then naenda nachukua kisu nataka kujiua. Hata there were some people tulikuwa tunakaa na wao wanaweza kama hapa wanajua visu zilikuwa zinakaa zimefichwa.
Mhm. Ngoja niko ngoja nikublokie watu. Let me block some. Tulia kidogo, pole kidogo. Comment section, don't judge people until hajaniomba pesa nimchangie, hajaniomba eti kwamba nimtengenezee simu. Ipo siku atatuletea hiyo video, sio sasa hivi. Usisikie tu maneno ukaanza kumwita mtu jaba, uongo namna gani, nitakublock bure. Hii story si ya kwako, na ukiangalia vizuri, kwa mimi ambaye natumia jicho langu la kuona mbali, huu jamaa anatumika kwa njia ambayo haijui. Mwanamke wake anajaribu kumwonyesha wewe ni nani unaingilia maisha ya watu yani. Just be kind. Nitakublock for free. Thank you, very important. Endelea Carol. Sorry.
So visu zilikuwanga zinakaa zimefichwa every time every time kwa nyumba. So pia hiyo tukaanzanga kuomba na ikakanika imeisha. So sasa nikurudishe hapa penye after nimepata mtoi. Sasa si babake ameleta huyo mtu, amekuja amefanya hizo vituko. After amekuja amefanya hizo maombi, nilianzanga forced labor, mimba inataka kutoka ikiwa 6 months.
Oh.
Nilikuwa naenda hosi kwa Marok Modern, they can tell you, niliishi kila usiku naenda hospitali kudungwa shindano za uchungu na za kuzuia mimba isitoke. To some point so hiyo time ndio tukaanza kuchat na huyo jamaa. Hata nilikuwa na mtext kumwambia asponsor, kuna ngoma, hiyo ngoma unasikia watu wakisema ni kiki. Nikamwambia kuna hiyo ngoma utasponsor nikutaje huko katikati. So alikuta hiyo conversation. Na mimi ni mtu mzima, ako na account ni this account nilikuwa ninaita Miracle and Katrue, we were sharing. So alikuwa nayo kwa simu yake, niko nayo kwa simu yangu. So siwezi chat hata anything stupid na mtu na najua anaona. So wakati aliona tuna chat, alinitumia screenshot akaniuliza, "Mbona mnaongelelea private parts zako?" Nikamwambia, "Hebu chukua huyu Jael, anataka kupanda hapa." So akachukua simu akanitext, alikuwa bedroom na nilikuwa sitting. Akaniuliza aje, "Kwa nini mna chat na huyo jamaa mkiongelea private parts zako?" Namuuliza, "Mimi hatuja chat anything." Nikamwambia anataka nimshike. Lete, mlete. Boscan, one minute.
It's okay, it's okay, it's okay.
Haya, kaa hapa. Sawa.
Katoto abuju buju.
Nataka akae hapa aonekane kwa kamera. So after amenitext hivyo nikamuuliza mi nimevuta nini, ananiambia unavuta message ya nini? Namwambia juu uko na account, si unitumie screenshot ya kuonyesha deleted. Si unajua nikiweza vuta kitu itaonyesha deleted. Ndiye alitoka, kulikuwa saa 1 za usiku, akatoka nje akaenda.
Yeah.
Wakati alitoka akaenda, mi I thought hata anatoka kidogo arudi. Ndio nilienda nikamuona ameanza kuchukua video, anasema amenikuta nikichat na mwanaume tuna discuss private parts and stuff. So mi hata sikuwa niongelele hiyo story juu hata nilichange account jina. Na wakati niliingia live nikaambia watu ni nimechange jina juu kuna mtu anani impersonate, that's why nimeita hii official. So wakati niliona Facebook yake watu ni mimi wanaita malaya, bibi yako ndo malaya, mbona anachat na wao wanaume? Nikasema nitapost hizo chats, watu waniambie if there is something wrong nimefanya. Aka withdraw hiyo video. Ndio nikae mi ni mwenda wazimu, sijui kenye ninasema, yani kuonekana yeye kuongea kitu kaa hiyo, but watu walikuwa wameiona. And then akarudi nikiwa live akaposting hizo screenshots tena. Kupost hizo screenshots, watu wakamwambia we don't see anything wrong na hizi chats, so acha kumharibia jina, akazitoa tena. So hivyo ndio kumekuwa tu na mimi tukanyamaziana, na akaniblock, akaniuliza kama nitakuwa nampatia access ya watu hii.
Alizidelete.
Nikamwambia ukitoka hapa the last time usiku mtoto alikulilia na ukatoka na ukagongesha mlango, so utakuwa unaweka watoto trauma, unakuja leo unawaona, kesho uwaoni, unaona. Nikamwambia ukitakanga kuwaona utakuwa unaitisha picha. Kaniambia, "Ah, I knew you'll say something like that, nitaenda kuzalisha kwingine." Na mimi nikamwambia ni sawa sawa.